Sehemu ya 18. Usiku ulitanda juu ya mlima wa kati. Elian na wenzake walijificha ndani ya hekalu la kale, wakihisi bado kuna nguvu isiyoonekana inayowafuata. Miti ililia kama mtu mwenye maumivu, na kila kivuli kilionekana kuwa na macho yanayowatazama. Tunapaswa kuondoka kabla ya alfajiri, Thamor alionya, akiwa tayari na mkuki wake mkononi. Hii si sehemu ya wanadamu tena. Lakini Naira aliyekuwa akishika kipande cha kioo cha maono alinyamaza ghafla. Macho yake yalibadilika yakawa kama ya mtu aliyeko ndotoni. Naona mtu mwanamke yuko hai, lakini roho yake imefungwa, aliongea kwa sauti ya mbali. Yuko wapi? Elian aliuliza. Mashariki mwa mlima huu, katika kijiji kilichofunikwa na ukungu. Anaitwa Liara. Alikuwa mmoja wa watazamaji wa nuru, lakini sasa anaishi kama kivuli. Bila kusubiri, asubuhi ilipofika, walielekea kijijini huko. Njiani walikuta miti iliyonyauka, mashamba yaliyogeuka mawe, na watoto waliokimbia walipoona mwanga wa upanga wa Elian. Ilionekana kama kijiji hicho kilikuwa kimefutwa na historia, hadi walipofika mbele ya nyumba moja ndogo ya udongo, iliyojitenga pembezoni mwa kijiji. Elian alisogea taratibu, akagonga mlango. Hakuna aliyejibu. Alipofungua mlango huo, hewa ya baridi iliwapulizia nyuso zao. Ndani kulikuwa na mwanamke aliyeketi katika kona, akiwa amejifunika kwa nguo nyeusi, na macho yake yalikuwa meusi kabisa bila mng'ao wa utu. Eliane alizungumza kabla hata hajajitambulisha. Nilikusikia katika ndoto zangu, lakini nikuchelewa. Liara? Elian aliuliza. Ndiyo, niliwahi kuwa mlinzi wa vyanzo vya mwanga, lakini siku moja Galmar alinivamia akiwa kivuli. Aliniambia ukweli niliokataa kuamini, kwamba mwanga ni uongo mzuri tu na giza ndilo hulinda watu wa kweli. Thamor alitoa mkuki wake, lakini Elian alizuia. Hatukuja kupigana bali kukuokoa. Macho ya Liara yalibadilika kama kulikuwa na mapambano ndani ya nafsi yake. Mimi sijui kama bado ninaweza kuokolewa. Naira alimsogelea taratibu, akaweka mkono wake juu ya paji la uso wa Liara. Macho ya Liara yalifumba na Naira akaanza kuzungumza kwa lugha ya kale, wewe ulianguka lakini haukuvunjika. Wewe ulichafuka lakini haukupotea. Mwanga ndani yako bado haujazimika. Ghafla, mwanga mweupe ukamulika kutoka kwenye kifua cha Liara. Alilia kwa sauti kubwa kama mtu aliyekuwa akifunguliwa kutoka gereza la ndani ya moyo. Kivuli kikubwa kilitoka mwilini mwake, kikajaribu kutoroka kupitia dirisha, lakini Elian alikirusha mwanga wa upanga wake na kivuli kikayeyuka kwa kilio cha maumivu. Baada ya muda, Liara alifumbua macho, sasa yakiwa na rangi ya kijani kibichi, ishara ya urejesho. Uliniokoa, alisema kwa sauti ya uchovu. Elian alitabasamu. Hapana, ulikuwa unajipigania mwenyewe. Sisi tulikuonyesha njia tu. Liara alisimama kwa tabu, kisha akapiga magoti mbele ya Elian. Niko tayari kujiunga nanyi tena. Naahidi kupigana kwa mwanga. Swahili. Naira alizungumza kwa upole, yeye ndiye wa kwanza. Safari bado ni ndefu, lakini sasa hatupo peke yetu. Katika anga la mbali, Galmar alitazama kupitia kioo cha giza. Aliona mwanga wa Liara uking'aa na macho yake yalishika moto wa hasira. Hili ni kosa. Haitatokea tena. Kila anayejaribu kutoka gizani atarudishwa kwa nguvu. Na katika pango la milima ya magharibi, alianza kuamsha jeshi la kivuli waliokuwa watu, sasa ni vichwa vilivyofunikwa na giza, waliokula kiapo cha kusimamisha nuru moja kwa moja. Je, nini kitajiri baada ya hayo? Usikose sehemu ya 19.